Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Fanya kubofya na mtazamaji, fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa zetu kwa wakati wote kupitia Elikunda TV. Hii leo Agasti 29 imekuwa ni siku sio njema masikioni pa wengi, ambapo iliyoifikia Elikunda TV ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili na askofu wa huduma za Hosana Life Mission Ephraim Mwansasu amefariki dunia. Katika taarifa iliyothibitishwa na ndugu wa familia, imeeleza kuwa familia imepokea kwa mshtuko kifo chake na kuwa itatoa taarifa rasmi kwa watu wote. Mwansasu ambaye alikuwa ni mwimbaji wa Injili wa miaka mingi nchini Tanzania, na baada ya kuanzisha ya huduma ya Hosana Life Mission ambayo ina matawi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine, na amekuwa na mchango mkubwa katika mziki wa Injili akiwa ni mwalimu katika nyimbo za Injili, lakini pia baada ya kurejea tena mwaka 2014 katika huduma sasa ya kichunga katika huduma hii ya Hosana Life Mission, ikiwa ni upelekaji wa Injili katika maeneo ya mijini na vijijini, pamoja na huduma nyingine za Injili zilizokuwa zikitolewa chini ya uongozi wake Ephraim Mwansasu. Atakumbukwa zaidi kwa mengi zaidi ambayo tutakuletea kupitia Elikunda TV, lakini pia tunaendelea kufuatilia taarifa zaidi ambazo zitatueleza kuhusiana na kifo chake, lakini undani zaidi kuhusiana na yale yatakayojiri zaidi kuhusiana na maziko na mengineyo mengi. Tunatoa pole kwa familia ya Ephraim Mwansasu, mashabiki, ndugu, jamaa pamoja na waumini wa huduma ya Hosana Life na nyinginezo huduma ambazo alikuwa anazisimamia Askofu Ephraim Mwansasu. Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.